Crazy Rocket now available on PMBet.
Ruben Ngabo, huyu ni afisa habari wa klabu ya Rayon Sports na tunataka tuzungumzie naye masuala mbalimbali ikiwemo mchezo wa kesho wa kirafiki ambako wanakwenda kucheza na Young Africans. Mambo?
Mambo poa sana acha niwaambie kwamba nafurahi sana kuwa na nyinyi. Karibuni sana Kigali. Nafikiri kwamba Kigali ina treat good.
Yes.
Nyi wote karibu sana tena.
Yes, sana.
Asante sana bwana.
Tumefurahi sana.
Nami pia kweli. Kigali mlionaje?
Ah, nzuri sana.
Okay.
Kuna watu nimewaona.
Na vijana wangu wanaweza wakapata wake.
Inawezekana kwa sababu hapa Kigali Rwanda ukizungumza kuhusu mademu
Aya.
kuna mademu bilioni.
Kumbe hadi nyinyi mnaita mademu.
Wanawake hivyo hivyo.
Ni warembo, so, mlivyoona kweli na nyinyi pia.
Warembo sana. Mimi mwenyewe nimeona.
Mna one model in Tanzania anaitwa Jacinta Makwaba.
Yeah, ndio.
Makwabe, mnamjua?
Makwambe, yes.
Ndio, ndio, ndio.
Ni wa hapa, ni wa kutoka hapa.
Ndio. Hatari sana.
Yule ulileta kombe la CHAN, yule ni Mnyarwanda.
Kombe la CHAN.
Ndio.
So that's our thing.
Ndio.
Okay, sawa sawa.
Bwana, tuambie furaha yako kuelekea mechi ya kirafiki kati ya Rayon Sports dhidi ya Young Africans. Mwananchi kutoka Tanzania akikutana na mwananchi wa Rwanda. Tuambie hapa furaha yako, lakini waambie pale wa Tanzania namna ambavyo mchezo siku ya Ijumaa utakuwa.
First of all, nataka kwanza nishukuru mwenyewe Engineer Hersi Said, alitusaidia sana. Yanga ni timu kubwa hapa East Africa, hapa Afrika Mashariki. Yanga ni timu tulihitaji kucheza nao kama miaka 4 iliyopita. Tulijaribu kuwapigia, kuwatumia ma email asking for the game. And now it's done. It's finally happening. Young Africans ni mabingwa ya kwenu pale Tanzania, wana kikosi cha wachezaji international kutoka kimataifa kweli. Tunafurahi sana kukuwa nao hapa Kigali kwa sababu itakuwa mchezo mzuri kwa dimba lizuri, na nadhani kwamba mshafika hapa ni dimba international pia, dimba la Amahoro, na timu yetu Rayon Sports. Did you see the hashtag we made? It's a group stage game. It's a group stage game because we are the only sisi Rayon Sports tuko timu moja hapa Rwanda ilifika hatua ya makundi.
Ndio.
Njo timu moja hapa Rwanda. So it's that level, high level. And we are very happy generally.
Ni kweli kulikuwa kuna ugumu kuwapata Young Africans kuja kucheza nao mechi hii?
Maybe calendar. Big teams have a lot of plans. Pre-season South Africa, pre-season there, pre-season Europe. But tunamshukuru sana mwenyewe Engineer Hersi. Haikuwa ngumu mwaka huu kwa sababu it was official and he accepted it in a very easy way. Viongozi wetu tulikuja Tanzania, tuliangalia mchezo wa Simba na Yanga mwezi wa Mei, hiyo dabi ya Kariakoo iliyopita.
Ndio.
Ilikuwa mchezo mzuri, Young Africa ilishinda, ilifunga. Washabiki wa Rayon hapa ni wananchi wanaisupport Yanga pia, walifurahi sana. Sasa tulisha decide kujiunga kwa future nzuri kweli.
Ndio, ndio.
Ndio. Hapa umesema kabisa mashabiki au hata viongozi pia wanaipenda Yanga kutoka Tanzania. Mnakwenda kukutana. Kiufundi sasa mchezo utakuwaje? Yanga wana kikosi bora sana. Kama unavyosema msimu umemalizika, wamefanikiwa kuwa mabingwa, lakini nyinyi mmefanikiwa kushika nafasi ya pili. Kiufundi unaona mchezo utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo utakuwa si your friendly game anymore. Kuna kombe hapa. Na ukileta kombe mambo ni kuvudu.
Tofauti.
You know? Mambo ni tofauti kweli. Kuna kikosi kizuri pia, kuna wachezaji wapya tu masajili yetu. Kuna kiungo maridadi sana kutoka Burundi, anaichezea timu ya taifa ya Burundi, anaitwa Abedi Bigirimana. Kuna second top scorer of Congolese Premier League. Mnajua ligi ya Kongo mnaifollow sana kwa sababu mna wachezaji wetu wengi wa kutoka Kongo wanakuja Tanzania na waperform vizuri.
Wachezaji.
Na kuna Boka, Sini Boka, Maxi Nzengeli.
Ndio, Boka, Maxi.
Na sisi pia tulileta second top scorer wa ligi ya Kongo. Anaitwa jina lake limepanda.
Limepotea kidogo.
Mtakata, si kweli?
Ndio, hata usijali.
Ni
Na tuliambiwa huyo mlikuwa mmegombania na Simba. Mlimzidi wapi Simba mnyama?
Ha? No. Acha kwanza nikumbuke jina lake. Anaitwa Bingi Belo Shadrack. Mtani help, mtanisaidia mkate, si kweli?
Ndio.
Usijali.
Ah, okay.
Bing Belo Shadrack.
Kuna mstriker kutoka Congo, second top scorer anaitwa Bingi Belo Shadrack. Ni mchezaji mzuri sana. So ikikuwa hivyo mambo ashabadilika. Tunajitayarisha kwa mchezo mzuri.
Lakini kwa asilimia nyingi wachezaji ambao mnaenda kukutana nao hamjafanikiwa kuwafahamu hao wapya ambao wamesajiliwa akina Ekua Boyeli, manake wewe uliwaona kwenye Kariakoo Derby ni wa akina Pacome, Max Nzengeli. Hauoni hii kama mtapotea kwenye mechi ya kesho?
Kiukweli Yanga pia ilikuwa mazoezini kama si ni wiki moja. Walicheza mchezo mmoja wa kirafiki. Sisi tulikuwa mazoezini kama mwezi mzima na tulicheza mchezo ya kirafiki kama tatu. So it's different. Boyeli mimi nilikuwa mwandishi wa habari, ni afisa habari, lakini na follow kila pasi, eh?
Unafuatilia, ndio.
Nafuatilia sana. Najua mko na Young Africa iko na Celestine Ecua, namjua Dumbia, namjua Musa Barakonte.
Wote hao.
You know, I talk to my coaches. I sit back and ninazungumza na makocha yangu. Tuliwa show what they can do. Yanga is a good team, lakini pia Rayon Sports is a good team and we are home. Dimba litajaa watu 45,000 watakuwa hapa kesho. Msijali, mkuje, ni festival kweli.
Kwa hiyo tutegemee dimba hili kuwa full house kwa sababu umesema kuna tiketi bado zingine hazijamalizika.
Yeah, we are on now 70 something percent. Culture ya hapa washabiki wananunua maticket kwa last day, kwa siku ya mechi, si unajua tuko sure 100%.
Siku ya mechi. Kwa huku kwenu siku 3 tiketi zinaisha, hamna.
Kweli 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 kweli. Kesho dimba litajaa, msijali.
Zungumza na mashabiki ambao wanasafiri kutokea Tanzania kuja hapa.
Mashabiki wanakuja kutoka Tanzania mpaka hapa. Acha kwanza niwaambie karibu. Wakuje. Rwanda is a very good country, very clean, you saw it. And lakini kufunga mambo atakuwa ngumu. Wakuje waisaidie Yanga, waipongeze, wakuwe nyuma yao, lakini kufunga mambo yatakuwa different.
Lakini magoli haiwezekani.
Haiwezekani. Mchezo wa kesho washabiki wa Yanga wakuje wa enjoy country, nchi ya Rwanda, na Ali Kamwe pia alivisema ni wanakuja kwenye mchanga, wanakuja hataki mchanga kwenye beach, something like that.
Wanakuja baharini.
Baharini, eh? Yanga is doing something like vacation. They are in vacation holidays, but football it's different.
Kushinda vigumu.
Vigumu sana. Na nataka kuwauliza na mimi pia. Haruna Niyonzima damu na muamini kweli? He's a big star here. Na mtaniambia kwamba Haruna Niyonzima is a big star Tanzania. He is?
Ndio. Ndio,
Ndio.
He is a homegrown player in Rayon Sports.
sana sana.
He's like the time he started playing, mwaka alianza chezea timu ya taifa, alikuwa kwenye Rayon Sports.
Rayon Sports.
So he's our player too, ni mchezaji wetu, tunamtakia kila la heri. Akikuja Tanzania mumpatie karibu, si kweli?
Na amesema kesho atakuwepo kuangalia timu zake zote mbili.
Tutamtambulisha kama legend. Mwambie watu wa Tanzania kwamba wakiangalia mchezo kwenye TV, Haruna Niyonzima atatambulishwa kama legend wa timu zote mbili.
Legend. Asante.
Aha.
Tunamuita kule baba mzazi.
Baba mzazi.
Baba mzazi kweli. Hapa tulimuita Fabregas. Fabregas ni jina lake la hapa.
Aha, sawa sawa.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.